Kwa majina mimi naitwa James Mbowe. Kama ambavyo ndugu zangu wa Tanzania mmemsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alfajiri ya leo aliamkia kwenye kituo cha mabasi cha Ubungo na akawa anazungumza na abiria ambao walikuwa wanaenda mikoani. Katika hali ya kushangaza ambayo haikutarajiwa na sisi upande wa familia, lakini pia hata ninyi wa Tanzania nina imani kwamba jambo hili limewashangaza, ni la Bwana Makonda kujivika usemaji wa familia ya Mbowe kwenda kuzungumza habari ya ugonjwa wa korona, kwamba anamshukuru Mungu ugonjwa huu umepiga hodi kwenye familia ya Mbowe. Ndugu zangu wa Tanzania, ugonjwa wa korona ni janga la kitaifa, halitakiwi kuchukuliwa mzaa. Hakuna upinzani wala mtu wa CCM atakayebaki salama kwenye ugonjwa huu. Ni lazima tuunganishe nguvu ya pamoja ili tuweze kudhibiti, kukabiliana na maradhi haya. Tumeona South Africa, Rais Ramaphosa pamoja na Julius Malema, kiongozi wa chama cha EFF cha upinzani nchini South Africa, wamekutana kwa pamoja, wakaweka tofauti zao za vyama kwa pamoja, waka-address taifa kwa habari ya juu ya ugonjwa wa korona. Itafahamika kwamba hata hapa Tanzania Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hiki ni chama kikubwa cha upinzani, na serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye vita ya kupambana na ugonjwa huu wa korona, janga ile ambalo limelikumba taifa, hatutakiwi tuweke habari za uchama, hatutakiwi tuweke habari za itikadi zetu, tunatakiwa tulitangulize taifa mbele. Kwenye vita ya kupambana na ugonjwa huu wa korona, janga ile ambalo limelikumba taifa, hatutakiwi tuweke habari za uchama, hatutakiwi tuweke habari za itikadi zetu, tunatakiwa tulitangulize taifa mbele. Nimesikitishwa na kauli za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu kwanza yeye sio msemaji wa familia Mbowe, kama vile vile ambavyo ndugu Humphrey Polepole alijivika usemaji wa familia ya Msigwa. Sasa kumekuwa na wimbi la hao watu kupenda sana kusemea familia ambazo haziwahusu. Tunafahamu ugonjwa ni siri kati ya daktari anayemhudumia mgonjwa na mgonjwa anayehudumiwa. Hakuna taarifa ya mgonjwa ambao hupashwa kwenda kwenye jamii au kwenda kwa ndugu pengine bila idhini ama ridhaa ya mgonjwa mwenyewe. Sasa wakati mwingine sisi wa familia tumejiuliza, Makonda ametoa wapi hizi taarifa? Ametoa wapi haya mamlaka ya kwenda kukusanya watu ambao tunaambiwa mikusanyiko isifanyike, lakini amekusanya watu Ubungo, yeye mwenyewe akiwa hajachukua hata tahadhari za ugonjwa huu, na wanaomsikiliza vile vile. Tunajiuliza tunalipeleka wapi taifa? Na tukimzungumzia huyu ambaye amemzungumzia Mwana FA kwa mfano, na ambaye tunamwombea na sisi Watanzania wengine tunamwombea apone. Tunafahamu vile vile kwamba Mwana FA alienda kwenye tamasha la mwimbaji wa music ya kizazi kipya ndugu yetu Harmonize. Mike aliyotumia Mwana FA walitumia watu wengi, walitumia viongozi waandamizi. Sasa je, imekwisha kuthibitika kwamba wale wote walioshika ile maiki wana hivi virusi vya korona? Wakati mwingine viongozi lazima tuwe na hekima ya kudili na mambo, kudili na issues, tuache kiki za kisiasa. Biblia, maeneo mengine ya Biblia amesema umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, ili asije akajiona mwerevu dhidi ya watu wenye akili. Lakini Biblia hiyo hiyo ikaendelea kusema usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, ili usije ukafanana naye.